Kwani inachangia 90% ya pato la mkoa na inaajiri kwa 85%. Ni wito wangu kwenu kulima kisasa kwa kutumia zana bora za kilimo na pembejeo zake kwa msimu huu wa kilimo. Ndugu wananchi, niwapongeze sana kwa jitihada zenu kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kwani katika msimu wa mavuno mwaka 2023/24 mkoa ulizalisha jumla ya tani 1,410,877, zikiwemo tani 1,330,165 za mazao ya chakula, tani 71,619 za mazao ya biashara na tani 9,094 za mazao ya bustani, hivyo kuwa na ziada ya tani 855,385 za mazao ya chakula kutoka na uhitaji wa tani 474,780. Nichukue fursa hii tena kuwapongeza kwa kutunza au utunzaji mzuri wa mazingira, misitu na vyanzo vya maji. Utunzaji huu umewezesha mkoa kuingia kwenye biashara ya carbon, yaani hewa ukaa, katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo hadi sasa mkoa umefanikiwa kupata mapato jumla ya shilingi bilioni 22.51 fedha za Tanzania hizo, na kufanikiwa kujenga madarasa 52, kukarabati madarasa 20, ujenzi wa nyumba tano, yani 2 in 1, ujenzi wa nyumba moja, yani 3 kwa 1, ujenzi wa vichomea taka sita, yani zile incinerators, ujenzi wa mashimo sita ya kondo la mama, yani placenta pits, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ukamilishaji wa zahanati moja, ujenzi wa matundu 128 ya vyoo, utengenezaji wa madawati 1496, ujenzi wa ofisi za vijiji vinane, ujenzi wa masoko mawili ya vijiji viwili, ajira 112 kwa vijana wanaolinda huo msitu, utoaji wa kadi za bima ya jamii iliyoboreshwa ya afya ICHF kwa kaya 4400, ajira za walimu 20 wa mikataba, utoaji wa chakula cha wanafunzi kwenye shule 16 na utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 117 kwa wanawake wajasiriamali. Ni rai yangu kuwa mtaendelea kutunza misitu hii ambayo ina faida kubwa kwenu na kwa vizazi vijavyo.
Naitwa Rajabu Komba, ni mwananchi wa mkoa wa Katavi. Katika maonyesho haya toka tumeanza tarehe 25 mpaka leo tarehe 31 mwezi wa 10 2024, nimejifunza mambo mengi sana kuhusu mbegu sahihi za kulima. Nimejifunza aina mbalimbali za mbegu na vitu vingi kupitia taasisi mbalimbali za serikali. Tumejifunza mambo mengi kupitia wataalamu wao mbalimbali waliokuwa wanatoa maelezo katika mabanda tofauti tofauti hapa.
Kwa maonyesho ya Mwanakatavi ni maonyesho mazuri sana ambayo pia yanatujali sana wajasiriamali. Tumehusika wajasiriamali wa aina mbalimbali kwa ajili ya kuboresha maonyesho ya Mwanakatavi.